Leo ningependa tujifunze kuhusu danger zone. Danger zone inamaanisha ni eneo la hatari. Sasa vipo viashiria kadha wa kadha ambavyo vinaweza kukuonesha kwamba upo kwenye danger zone au eneo la hatari, iwe ni kimwili, kifedha, kihisia au hata kitaaluma. Na hapa kuna baadhi ya ishara muhimu ambazo zitakuonesha kwamba upo kwenye eneo la hatari au danger zone. Kitu cha kwanza kitakachokuonesha kwamba upo kwenye eneo la hatari au danger zone ni hatari za kimwili. Inawezekana uko mahali pasipo salama, yani eneo la uhalifu na mazingira hatarishi, au unahisi kuna mtu anakufuatilia au kukuangalia kwa mashaka. Inawezekana pia kuna watu wenye silaha au vitendo vya vurugu karibu na wewe. Unahisi mabadiliko ya ghafla ya mazingira kama giza, ukimya usio wa kawaida au hali isiyoeleweka. Hii ni ishara muhimu inayokuonyesha kwamba upo kwenye danger zone au eneo la hatari. Lakini ishara ya pili itakayokuonyesha kwamba upo kwenye danger zone au eneo la hatari, tunasema ni hatari ya kifedha. Madeni yanaongezeka bila uwezo wa kuyadhibiti, au unakopa pesa kila mara ili kufanikisha maisha ya kila siku, au pengine biashara au kazi yako haileti faida kwa muda mrefu, na pengine upo kwenye mipango ya kifedha yenye utata au ulaghai. Hii ni ishara ambayo itakuonyesha kwamba upo kwenye eneo la danger zone. Lakini ishara ya tatu ambayo itakuonyesha kwamba upo kwenye eneo la danger zone au eneo la, tunasema ni eneo la hatari ya kihisia na kisaikolojia. Pengine unahisi msongo wa mawazo mkubwa, huzuni au hofu isiyoisha. Umezungukwa na watu wanaokudharau, kukuvunjia heshima na kukudhoofisha kiakili. Hii ni ishara ambayo itakuonyesha kwamba upo kwenye danger zone. Au pengine unahisi umepoteza mwelekeo wa maisha au huna furaha na maisha yako. Inawezekana pengine una dalili za uchovu wa akili kama kukosa usingizi, kupoteza hamu ya kula au kujitenga na watu. Hivi ni viashiria vitakavyokuonyesha kwamba upo kwenye eneo la danger zone. Lakini ishara nyingine ambayo itakuonyesha kwamba upo kwenye hatari au kwenye eneo la hatari ni hatari kwenye mahusiano. Unahisi unatembea juu ya mayai unapokuwa na mpenzi, familia au rafiki zako. Inawezekana kuna vitendo vya udanganyifu, uongo au dhuluma. Inawezekana ikawa kimwili au kihisia, na pengine unajihisi kutothaminiwa na kudhibitiwa kupita kiasi. Hii ni ishara inayokuonyesha kwamba upo kwenye danger zone. Lakini ishara nyingine itakayokuonyesha kwamba upo kwenye danger zone ni hatari ya kazi au kibiashara. Pengine unapata maonyo ya mara kwa mara kazini kwako, au unahisi huna usalama wa ajira, au pengine biashara yako inapitia hasara kubwa bila dalili ya kuaminika, na pengine unafanya kazi kwenye mazingira yenye unyanyasaji au bila uthibitisho wa haki zako. Sasa kipi utakachoweza kukifanya endapo utajigundua upo kwenye danger zone au upo kwenye eneo la hatari? Tunasema hatua ya kwanza ni chukua tahadhari mapema ikiwa unahisi dalili za hatari. Tafuta msaada kutoka kwa watu wa kuaminika au wataalam, na pengine uende kwa wanasheria, washauri au polisi ikiwa ni dharura. Fanya uamuzi wa busara ili kujiondoa kwenye hali hiyo kabla haijawa mbaya zaidi. Kuna eneo lolote unalotaka tujadili kwa kina na undani zaidi? Jina langu naitwa Joakim Chawe, mwandishi wa vitabu pamoja na makala mbalimbali za kitaaluma. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea katika kurasa wetu, fanya jambo la kiungwana la kusubscribe.